Kwa nini nawapongeza? Ni kwa sababu kama ambavyo mnajua, sasa hivi katika nchi yetu azma yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tumejisheneza pande zote katika masuala ya Kiswahili. Na unajua kabisa kwamba tunapozungumza Kiswahili kujisheneza pande zote ni pamoja na kuwa na wataalamu wa kutosha katika tafsiri na ukalimani. Tunakiri kwamba tunao wafasiri wa kutosha, lakini kwa upande wa ukalimani bado tatizo ni kubwa. Wakalimani ni wachache. Pamoja na kwamba vyuo vyetu vikuu vimeanza kutoa taaluma ya ukalimani, lakini taaluma hii imetolewa kwa miaka ya hivi karibuni. Kwa hiyo watu ambao tunasema wameiva katika taaluma ya ukalimani si wengi, ni wachache. Lakini pia tumekuja kubaini kwamba wengi wamesoma kwa nadharia na si vitendo. Na mwalimu amelithibitisha, mwalimu ametoa mafunzo, hii ni awamu kama sikosei mwalimu ya sita kutoka umeanza kufundisha. Mwalimu anaweza kuona kwamba watu hawa ni nini wamepungukiwa. Wengi hawana uthubutu katika kutumia vifaa, lakini wengi kuna matatizo madogo madogo, na ni kwa sababu tumefundishwa kwa nadharia. Kwa hiyo nchi yetu katika kushughulikia tatizo hili, serikali yetu iliamua kama ambavyo amesema mkuu wa sehemu, inunue vifaa vya kisasa kabisa kuhakikisha kwamba wataalamu wetu wanapikwa vizuri ili waive waweze kutoa huduma hiyo. Tunafahamu kwamba katika mikutano mingi ya jumuiya za kikanda na kimataifa, lugha sita sasa hivi ndio lugha kubwa ambazo zinahitajika kupata wakalimani. Tunafahamu kwamba kuna Kiingereza, kuna Kispaniola, kuna Kiarabu, kuna Kireno, kuna Kifaransa na sasa ni Kiswahili. Sasa kwa upande wetu Tanzania, tunaweza tukasema tuna wataalamu kwenye upande wa Kiingereza, Kiswahili, lakini bado kuna shaka shaka katika utendaji kazi. Lakini pia kuna pengo kubwa sana kwa upande wa wakalimani wa hizi lugha nyingine, hususan Kiswahili kwenda Kispaniola na hususan Kiswahili kwenda Kireno na kinyume chake. Wataalamu tulio nao pengine ni wachache sana. Kwa hiyo mimi niwahamasishe wale ambao tayari mna misingi kidogo ya lugha hizo kujiimarisha zaidi ili muweze kutumika. Nchi inaposema tunatafuta fursa nyingi za lugha, ni nani atakayetoa kama si Watanzania? Na fursa hizi zinatafutwa kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo mimi nawapongeza kipekee kwa hakika kuja kwenye mafunzo haya ya Msasa, na niwashauri sana na kuwasihi sana kwa muda ambao mtakuwa na mwalimu. Mwalimu sina shaka naye, sina shaka naye, ni mwalimu ambaye amefundisha na nimeona katika watu ambao amewatoa wengi sasa wameanza kujaribu walau kuthubutu. Tusishangae kwamba kuna watu walikuja kwenye mafunzo haya hata namna ya kuingia pale kubonyeza hajui, anasema nimefundishwa ni nadharia. Hatuwezi kumlaumu kwa sababu pengine yeye hakubahatika kuona vifaa hivyo. Kwa hiyo mwalimu yuko hapa, muulize maswali yote, fanya majaribio. Hapa hatufundishi nadharia, tunataka mazoezi zaidi, mazoezi zaidi, ili mwalimu aweze kubaini unahitaji kusaidiwa wapi, na wala usio na shaka, usiogope, onyesha ule uhalisia, namna ambavyo leo tukikwambia Umoja wa Afrika, marais kwa mfano, wakuu wa nchi na serikali wako pale Ethiopia wanafanya mkutano, tunakwambia ingia sasa kwenye kile chumba uweze kutoa huduma, namna ambavyo utakaa. Je, utakaa unatetemeka? Je, utaweza kwenda moja kwa moja bila kusitasita? Je, ujumbe wako hautakuwa una makengeza? Kwa hiyo hicho ndio kumuomba mwalimu. Mwalimu, umenisikiliza, unafikiri ni wapi bado nahitaji kupigwa msasa zaidi? Mwalimu, umenisikiliza, lugha yangu unaionaje? Ina makengeza wapi? Nibadilishe kidogo. Kwa hiyo mwalimu yupo kwa ajili ya kutusaidia, na Watanzania tunafahamu tunahitaji sana kujiimarisha katika, sio wewe wala sio mimi, wote tunahitaji sana katika kujiimarisha kwenye lugha za kimataifa, hizi lugha nyingine. Sasa nikisema kimataifa, usiseme Kiswahili si lugha ya kimataifa, wewe utakuwa mpinzani kwangu. Kiswahili ni lugha ya kimataifa. Kwa hiyo tunahitaji kuboresha hata Kiswahili tunachozungumza. Unamsikiliza mkalimani wa lugha ya Kiswahili, ameingia tayari kwenda kukalimani, ana ra anaweka la, za anaweka s. Sasa huyo hatuwezi kusema ni mkalimani aliyeiva. Kwa hiyo tunataka mkalimani ambaye anaweza kuidhibiti vizuri na kuitumia vizuri lugha yake pasi kutia makosa ya hapa na pale, kwa sababu pale unapohudumia watu, watu wengi wanakusikiliza, viongozi. Iliwahi kutokea mkuu wa sehemu ya tafsiri na ukalimani alikwenda kwenye mkutano fulani, akapanda dada fulani kwenda kukalimani Kiswahili. Rais akaamrisha huko wa Tanzania, nani yuko huko? Hebu jamani, hebu tusaidieni, nani yuko kwenye chumba huko? Hebu mtoeni kidogo, isiende kupata. Hatutamani hayo ya kutokea, na ndio lengo la kuleta mafunzo haya, na serikali dhamira yake ni kuhakikisha kwamba nchi inakuwa na wakalimani wengi wa kutosha katika lugha mbalimbali. Ile lugha ambayo sasa hivi unaimudu, iimarishe vizuri, iweke vizuri, baadaye utatafuta lugha nyingine. Kwa hiyo niwakaribishe sana, na mwalimu yuko tayari kuwafundisha na muweze kujizatiti vizuri ili kuiva katika taaluma hii ya ukalimani. Ninyi ndio mtakao kwenda kwenye mikutano yetu ya kikanda na kimataifa kwenda kutoa hiyo huduma. Na kama wanavyosema, ukalimani unalipa. Huo ndio kweli, ukalimani unalipa, lakini unalipa kwa mtu ambaye amefanya nini? Amechukua hatua. Ndio anasema tu mimi bwana nakalimani, mimi nakalimani, lakini amejificha ndani. Ninajua kidogo ukalimani. Bila kutoka huwezi kusaidiwa. Kuna mwalimu mmoja hapa alikuwa anasema mimi ukalimani wangu kila wakati nilikuwa nikisikiliza vyombo vya habari, ninaangalia watu wanafanya kanisani, kwenye nyumba za ibada, naanza huyu anakosea nini? Yeye ndio alipojipitisha msasa. Kumbuka nyakati hizo hatukuwa na vifaa hivi. Huwezi ukaenda pale JNICC ukasema naomba kuingia nijaribishe kidogo, nani atakuruhusu? Lakini serikali sasa imedhamiria. Serikali yetu chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan imeamua kwamba Tanzania ni lazima tuisheneze pande zote, tuwe na wataalamu ambao wameiva vizuri katika pande zote, na ikiwemo na sasa hivi ni tafsiri na ukalimani. Na Kiswahili jamani, hakuna tena kukisimamisha. Aliyekuwa anafikiri kwamba anaweza kusimamisha Kiswahili hakiwezekani. Kiswahili kimebisha hodi katika nyanja mbalimbali na katika mataifa mbalimbali na duniani kimepata nafasi. Kwa hiyo ni jukumu letu wa Tanzania kujiimarisha vizuri, kujiweka vizuri ili tuweze kutumika. Tutumie lugha kufanya ujasiriamali. Lugha itusaidie na sisi tusaidie lugha yetu. Kwa hiyo lengo la sisi kukusanyika hapa ni kwa ajili ya kuimarisha taaluma yetu ya tafsiri. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha sana na kuwatakia kila la heri, na nina imani kabisa mtakapotoka hapa mtakuwa wataalamu wengine. Na niwaombe sana wale wakalimani ambao wameiva, ambao tayari wanatumika kwenye mikutano, popote wanaponisikia, wanapotutazama, waanze kuwatumia wakalimani hawa tunao mafunzo sasa, watembee nao katika shughuli zao, ili na hawa waweze sasa kujiamini na kuweza kutoa huduma hizo. Kwa hiyo niwaombe sana wale wakalimani wenzetu ambao tayari mnahudumu katika mikutano hii, msisite kuwachukua vijana na kutembea nao katika mikutano yenu ili waweze kupata uzoefu zaidi. Baada ya kusema hayo, niseme mafunzo haya sasa yamefunguliwa rasmi, na mwalimu bila shaka utanisaidia kuendelea kunoa jahazi hili tukielekea kwenye mikutano yetu ya kitaifa na kimataifa. Asante sana.
Jambia. Kwanza ni shukuru BAKITA kwa kujaribu au kuamua au kutoa maamuzi mazuri juu ya kutuletea fursa hii ambayo ni adimu kwetu, lakini pia tulikuwa tunahitaji, mimi binafsi nilikuwa nikihitaji ukalimani. Kwa hiyo shukrani zangu za dhati ziende kwa BAKITA juu ya maamuzi mazuri waliofanya juu ya kutaka kuimarisha ukalimani kwa Tanzania. Asante.
Tunatoa wito kwa watu wengine, wakalimani wengine ambao wanakalimani kwenye nyumba za ibada, katika sehemu ambazo pengine wao wanatoa huduma, waje BAKITA kwa ajili ya kunoa. Hii hatubagui. Hatuna cha kusema sio ana shahada ya kwanza, shahada ya pili au ya tatu, hapana. Kama unafanya hiyo hiyo kazi na tayari unaona una mwelekeo, karibu sana BAKITA, tukutambue, tukusajili na uwe sasa unafanya kazi yako rasmi.
Baada ya mafunzo utapata nini?
Baada ya mafunzo watasajiliwa, hiyo ndio kwanza jambo la kwanza, watasajiliwa, lakini watapewa vyeti vya kuwatambulisha. Na wakati huu kama nilivyosema kwamba tutakuwa sasa tukiwaunganisha na wakalimani waliobobea ili waweze kutembea pamoja wakijifunza zaidi kutoka kwa wakalimani. Ninaambiwa katika Ilikuwa ni bachi ya 4 au ya 5, sina uhakika. Kuna watu kama wawili sasa hivi tayari wanatembea na wakalimani na mambo yao yanakwenda vizuri. Kwa hiyo tunachowaomba ni hicho. Wewe usiogope kukalimani. Ukiitwa kanisani simama, msikitini simama. Unaanza ndio mwendo huo, usione aibu. Kwa sababu kuna mwingine anajua sasa nikitoka hapa nikikosea, kukosea ndio mwanzo wa kusonga mbele. Kwa hiyo usione aibu. Kwanza ujiamini, kwa sababu hii mwalimu atafundisha. Unapokalimani kama utajiamini, sauti haikai vizuri. Na kama utaonekana pale sasa sauti inakwama, mambo makubwa yanaweza kufanya, kwa sababu unaweza ukasema ambacho hakiko. Kwa hiyo ni lazima kwanza ujizatiti, ujielewe vizuri na uwe unajiamini katika kuzungumza. Lakini hakikisha lugha yako unayokalimani, kama ni Kiingereza, Kiswahili, zote umeziimarisha vizuri. Kama ni Kifaransa, sijui Kiarabu, Kireno, kinini, umeziimarisha. Na mnaweza mkaona tu nchi tunakokwenda. Hapa tuna Kiarabu, tuna Kifaransa nimemsikia kama sikosei, Kichina nimemsikia, na Kichina sasa hivi kinakwenda kasi, kwa hiyo ndio maana unaona Wachina wanaanza kujitokeza. Lakini Kispaniola nadra kusikia, Kireno nadra kusikia. Ndio maana tunataka tushauriane na Wizara ya Elimu waangalie namna pia ya kuanza kutengeneza masomo hayo kwa sasa. Haya, asanteni sana, nawatakia mafunzo.